Baba wa mpira wa taifa hili ni Simba. Sasa Simba hajaenda, wewe unafikiri kinatokea nini? Simba hajaenda. Kwaona Simba hajaenda, hamna anaweza kwenda. Simba akishaenda timu zingine zitaenda. Lakini unaona Simba hajaenda, hajafuzu kuelekea mbele. Hamna timu itakayoenda. Kuna timu miaka 4 iliyopita, kipindi fulani ilikuwa inaitwa sio ya Manji, sio ya nani. Ilikaa lakini haijaenda robo hata mara moja. Sisi tumekuja tu tumefanya vitu vya maana, tumeenda robo. Sasa wao wamekuja hawajawahi kwenda robo. Na sasa nakwambia ni hivi. Wale wasipojirekebisha wakaendelea kusema, wakaendelea kuikamia Simba tu kwa sababu wao finali yao, klabu bingwa yao, kila mafanikio yao ni kuifunga Simba. Wakibaki hapo robo finali wataisikia, watakaa miaka hata 10 bila kwenda robo finali.
Kwa hiyo kufeli kwa Simba ndio kumesababisha Yanga ifeli na timu zingine.
Yes, ndio baba anasafisha njia, ameumia. Baba anasafisha njia hayupo. Kwa sababu kama baba hayupo anasafisha njia, lazima wafeli, ndio kicho wafelisha, baba hayupo.
Au ndio ile kwamba baba akifa na ukimwi na mama atakufa na ukimwi na watoto.
Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo, sio hivyo tu, ni kwamba hawana uwezo wa kwenda bila kupitishwa, kusafishiwa njia. Sisi Simba hivi timu hiyo inacheza miaka 4 kwenye ubora wao, wanasema wabora, wanasema bora. Miaka 4 hawajawahi kupata pointi 9 kwenye klabu bingwa. Wewe lini wamepata pointi 9? Pointi 8.
Wanaishaga nani?
8, pointi 8, pointi 8. Hata alipoenda robo alipata pointi 8.
Lakini si mwendelezo mzuri kama ambavyo nyie mnavyosema mwaka robo.
Mwaka robo waifike hiyo robo sasa. Sio naita mwaka robo. Waifike robo. Waifike robo. Wakikuja nasikia wamekuja na robo za samaki huko kibao. Sikia wamekuja na robo za samaki.
Lakini wao wanatamba kwamba wao ndo timu pekee ambao wameingia kwenye makundi zaidi ya mara tatu.
Kwa hiyo sisi tumeingia mara ngapi?
Anasema nyie hamjawahi kuingia mara tatu kwa mfululizo kama hivi ambavyo wameingia wao.
Ah. Sisi tu sasa ila huyu jamaa jamani, ngoja nikwambie ile sio timu ya mpira, ile ni timu ya shughuli. Hivyo vitu vya kujisifia. Vitu vya kujisifia. Wewe unaingia makundi unafeli hapo hapo. Uvuki. Unapata pointi 8. Pointi 8. Sisi tushapata pointi 13 ambayo timu ya Tanzania hata moja haijawahi kupata na haitakaa ipate. Hizo ni historia zetu hizo kile.
Lakini ukiangalia kati ya kati ya ninyi Simba na Yanga, nani kafeli katika msimu huu?
Ha. Sisi tangu tulipoanza tulijikwaa mwanzoni. Tulipoona tumejikwaa tukaanza kuona hapa pashakuwa pagumu kutokana na management yetu ilitufelisha na utaratibu ulikuwepo Simba ukatufelisha kila kitu. Sisi tumefelishwa na mambo mengi sana. Mambo kibao yametufelisha. Kwa hiyo tukawa shakubali tumeshafeli. Ila kuna watu wakasema wana kauli yao ya kusema wana kichaka chao, wana kichaka chetu wanaenda kukifeka hicho. Na alafu sasa Yanga wamekuwa kitu cha kijinga, ni wajinga kwa sababu wameenda kutafuta wana hapa waandishi wa habari hela, wachambuzi hela, wawazungumzie vizuri. Kaka, usipende mtu anayekusifia tu, upende na mtu anayekukosoa. Sisi
Lakini si vinaonekana uwanjani wanacheza vizuri.
inaonekana wapi? Inaonekana wapi? Zaa mtoto wako, omba Mungu upate mtoto, usiombe Mungu jirani apate mtoto mtume. Omba Mungu upate mtoto. Oh, namba Mungu jirani apate mtoto mtume. Omba Mungu upate mtoto mtume mtoto wako. Kwa sababu kama sasa hivi tu anaenda kuomba, si nilikwambia bwana Mungu bwana ana kazi za kufanya. Mungu ana kazi za kufanya. Mungu ana mambo mengi. Akaanza kuangalia dua za utopolo. Mungu ana kazi nyingi, ana wagonjwa, kuna watu wana mahitaji, kuna maskini, kuna nini, kuna watu wanamelazwa, watu sio wanaumwa, vitu kibao. Dunia inahitaji maombi ya kutosha. Eti akaanza kuangalia eti ale afunge, sio nene afunge, sio na sisi tufunge goli 3, sio tufunge goli. Wewe. Hiyo ni ngumu sana.
Kwa hiyo Mungu kama amekuwa busy sana.
Mungu yuko busy siku zote, hana muda wa kwenda kuangalia vitu. Kwanza unamwombea mwenzako mabaya, wewe unajiombea mazuri, unamwombea mwenzako mabaya. Mungu wako peke yako she.
Lakini Max, nataka uniambie, Yanga wanastahili pongezi au hawastahili pongezi?
Hawastahili hata kidogo, bure. Hawastahili kabisa. Tena watakuwa wapigwe viboko na wafungwe jela. Watakuwa wapigwe viboko na wafungwe jela.
Kumbuka we Yanga mlisema wapo katika kundi la moto la kifo na wameweza kuondoka na alama 8. Unadhani ni ndogo hizo kwa upande wa Yanga?
Kundi la kifo wapi bwana? Kundi la kifo wapi? Shaka kwenye ile kundi na tukaongoza kundi. Kundi la kifo wapi bwana? Oya kaka, sisi tulikaa kundi moja. Wala kwa sababu unaweza kusema sehemu nyingine mkasema labda na wakati tunaingia makundi mara ya kwanza tulikuwa sisi Jesaura. Jesaura ni kubwa, ilikuwa kubwa. Sio kwamba ilikuwa klabu ya kijinga, ilikuwa klabu ambayo imewekeza na hela nyingi. Tulikuwa na AS Vita, AS Vita ya moto. Tulikuwa na Hali wa moto hivyo hivyo. AS Vita ametoka kucheza finali mwaka jana, alikuwa bingwa mtetezi. Mwana final, alikuwa mwana final wa mwaka uliopita. Tumecheza naye na Hali, tunacheza nao pale. Tumecheza, wametupiga 5-5 kule ndio tunaanza sisi. Lakini tulienda robo, hatujaenda robo. Tulienda robo dakika za jioni na tukaenda robo. Unaona bwana? Tukacheza nao Hali kafa hapa, AS Vita kafa hapa, ule JS Saoura kafa hapa. Tukapata pointi zetu 9. Uhakika.
Sasa nyinyi mnashindwa kwa Yanga wanashindwa kucheza wapate hata pointi 9. Wange wanashindwa kumfunga Ahly hapa.
Kwa hiyo Yanga wewe unaamini kwamba Yanga walikuwa wanaweza kumfunga Ahly?
Kwa nini wasimfunge Ahly? Mbona sisi tulikuwa tunamfunga wakati wenye ubora? So sasa ni bora ametufika sisi mara 6.
Kwa Yanga walikuwa ni bora lakini msimu huu.
Wanasemekana kwa sababu wao ubora wao ni kuifa.
Wanaonekana hao walikuwa bora.
Wanasemekana. Sio wanaonekana, wanasemekana.
Sasa kwa unasema wameshindwa kumfunga Ahly.
Si wanasemekana bora. Na hapo kwenye ligi yetu sisi ndio mabingwa champion, mabingwa. Nilikwambia mimi nakwambia kila siku ubingwa wa kununua nunua na janja janja huu hautatufikisha kokote.
Kwa Yanga ubingwa alinunua.
Ubingwa wao ni janja janja kaka. Siku akichukua siku yani ile kitu kinawekwa kati, mpira unaenda haki ni haki. Yanga hawezi kuwa bingwa. Yanga hawezi kuwa bingwa. Hana timu ya ubingwa.
Msimu uliopita hakustahili kuwa bingwa Yanga.
Hakustahili. Hakustahili kabisa.
Nani alikuwa anastahili?
Ubingwa alikuwa Simba. Msimu uliopita bingwa alikuwa Simba. Ni janja janja tu, bingwa alikuwa Simba na dunia inajua.
Ambapo wanalalamika nyie mlikuwa mnapendelewa mnapewa penalti za bure.
Wao walivyokuwa wamechukua timu kibao, nani timu kibao. Walikuwa na timu, wamezamini timu 10. Timu zote zile walikuwa wanapata pointi home and away, nje ndani, nje ndani, nje ndani. Nje ugenini na nyumbani, ugenini na nyumbani walikuwa wanashinda.
Lakini mpaka timu ya Simba yenyewe vile imeshinda nje ndani walishinda.
Sasa sisi ndio janja janja babu.
Kwanza na nyie mliuza mechi?
Janja janja. Sasa kwani sisi ndio tunauza au watu mashabiki wachezaji tuko na maduka pale? Maduka mengine si ndio anacheza kwao? Maduka mengine si ndio anacheza kwao?
Maduka kwa mfano kama lipi duka lipi?
Kama si kama wakina Mohamed Hussein. Au unataka tusiongee?
Alikuwa duka yule.
Sasa kumbe nini? Si ndio ametunyima sisi ubingwa? Yao ndio ametunyima sisi ubingwa. Na tukafeli kidogo tu ubingwa sisi ulikuwa kwetu bado na kununua, lakini sisi tulikuwa tunakuwa bingwa. Mwaka jana wamenunua lakini bado sisi tulikuwa bingwa.
Sasa Mohamed Hussein yeye alifanya fanya mpaka ruhusu wakati kipa alikuwa ni Kamara.
Si ndio naoza? Naoza, unajua captain ndio kiongozi wa uwanjani.
Shida yake.
Ndio, sio Sidaki ndio captain wa uwanjani, anajua namna ya kufanya. Anajua kodi za kutoa. Anajua kodi za kutoa. Sasa hivi wametoka huko, sasa hivi wanaanza kusema oh, tutawafunga sisi. Yani watu wametoka kutolewa klabu bingwa, yani unajua kwa mshabiki wa Yanga wewe unapata laana moja kwa moja.
Lakini nikwambie kitu sasa. Wao wanakuambia sasa hivi wana hasira na hasira zao wanakuja kuzimalizia tarehe 1 ambapo ndio mnaenda kukutana. Kwanza mmejipangaje?
Bwana niko
Wanakuambia mtakufa nyingi safari hii. Depu umemwona?
hamna striker pale.
Striker.
Hamna striker pale.
Amewafunga walau goli 2.
Goli mbili, sema goli moja na penalti moja. Sema hivyo huyu mke mnasema jamani waandishi, semeni vizuri. Goli moja na penalti moja.
Si goli 2 hizo.
Goli moja na penalti moja.
Mbappe alikosa penalti kufunga.
Mara ngapi? Mbappe amewahi kupiga penalti 3 zote akapata, au umesahau na.
Pacome kakosa penalti.
Sasa Pacome anajua kupiga penalti. Pacome anajua kupiga penalti.
Sasa ndio penalti ndio ufundi sasa.
Mwaka jana wakati tunaimba nani anatakiwa kuwa MVP nani Chaza Aua, mkawa mnasema magoli yenyewe ya penalti. Magoli yenyewe ya penalti. Sio mnasema mpaka sasa hivi. Kwanza kitu kimoja kimeendelea kwenye ligi yetu, nisikielewi hivi, sijui kwa nini. Alafu mkiwa mnaongea na watu wa TFF, hebu waulizeni hivi zawadi za mfungaji bora mwaka jana ziko wapi? Au kwa sababu alichukua Simba?
Wanaandaa ili watoe zawadi nzuri.
Wanaandaa mwaka mzima, ligi gani hiyo? Mpaka sasa hivi ligi inakaribia mzunguko wa pili. Mpaka sasa hivi. Kwa sababu alishinda wa Simba. Kwa sababu tu alishinda mchezaji wa Simba akaona hawana cha kuana anachopata huko.
Kwamba Simba haipendwi au?
Haipendwi. Simba haipendwi.
Ah bwana.
Simba haipendwi. Ona mfisi Simba ilikuwa inapendwa kwa sasa hivi Simba mabingwa mwaka jana. Si ndio hayo tunaosema? Ndio tunaosema. Kwani mechi ya kwanza sisi tunacheza na Yanga pale. Mechi ya kwanza penalti kibao, watu wamenyimwa penalti. Kibu pale akapata penalti ngapi? Zimenyimwa. Watu wamenyima kwa sababu Yanga ameandaliwa. Yanga ni kama anaandaliwa. Na hii kuandaliwa, wewe unajua mtoto kama unavyomlea, huruma sio malezi. Sasa ukija kujua huruma sio malezi ni kama hivi unavyoviona. Huruma sio malezi.
Lakini wewe unasemaje kuhusiana na hiyo mechi ya tarehe 1 ambapo wao wanahitaji kuendelea kutunza heshima yao kwa maana ya kuwafunga mara 7?
Nataka nitumie maiki hizi za kwako kuongea na wanasimba wenzangu. Hii mechi wanasimba, naomba tunyamaze kimya. Tunyamaze kimya. Tunyamaze kimya, tuende na utaratibu wetu wa kuiwaza hiyo mechi. Wao wanasema wanatufunga, basi tuwaache.
Unafahamu kwamba mechi inaenda kuchezewa wapi? Unafahamu?
Zanzibar
Kwenye gereza la
watajua wenyewe bwana, hata ingekuwa Fox River na
wanakwambia ina mlango mmoja tu wa kuingilia pale.
Fox River tunasema wao si tunaruka mageti, sisi tunaruka mageti. Sisi tunaruka mageti. Sasa turuke mageti.
Unaona alichofanya Mwarabu umekiona?
Sasa Mwarabu gani yule aliyejifia bwana? Ule Mwarabu? Ule nani Mwarabu? Mwarabu ashajifia, Mwarabu ndio ndio bruza kundi. Ule ni Mwarabu. Ule sio Mwarabu.
Angemfunga Ahly pale ningejua yeye Yanga hii inatishika. Au angeenda kumfunga, amemfunga wapi Ahly?
Kwani Ali kachukua pointi 3 pale?
Sasa pointi moja kachukua. Na hii sasa ile pointi ya Ahly walio siku ile basi ile Ahly ile pointi walioacha ya Ahly pale.
Alitangulia kumfunga nani?
Ile pointi ndio masababisha Yanga hawajaenda. Zile pointi mbili. Kwa sababu angepata zile pointi mbili za Ahly pale, unafikiri wangeona pointi ngapi? Walipofunga tena juzi hapa. Wangekuwa na pointi ngapi? Wangekuwa na pointi 10. Ina maana walikuwa wanaenda moja kwa moja. Kwa ile pointi na siku ile wangeenda kwa sababu gani? Ahly mwenyewe asingekubali. Wewe nikwambia mahesabu ya mpira. Ahly siku ile mwenyewe asingekubali kutoa sare. Kwa hiyo siku ile angeshinda Ahly. Asingekubali kutoa sare. Kwa hiyo angemfunga Ahly hapa siku ile Ahly pale asingekubali kutoa sare. Lakini kwa sababu ya ujinga wao na mpira wao hawajui mpira wa kununua na tunanunuana hapa, tunafanya maarifa maarifa, hatuchezi haya kwa haki. Ndio hichi kinachokuja kuwatokea. Kwa hiyo cha msingi ninachoweza kusema kuhusu mechi ya hiyo ya Jumapili ya tarehe 1. Mechi ya tarehe 1 bwana, sisi na kuhakikishia tu hapa,
Shia hapo hapo.
sisi hatufungwi na Yanga.
Amfungi Yanga tena.
Sio hatufungwi na Yanga tena.
Ila mechi hii amfungi.
Hatufungwi na Yanga mechi hii. Mechi hii hatufungwi na Yanga.
Una ujasiri gani wa kuzungumza hivi na nini kinakupa jeuri?
Ukisha unaona siku ile unanijibu hivi, nitakuja kujibu siku tukishacheza ile mechi. Ujasiri wangu kusema sasa hatufungwi na Yanga.
Sema hapo hapo kwa sababu labda pengine kuna mchezaji ambaye unamwamini katika timu yako.
Mimi sitaki kutoa kodi. Hizo ni kodi. Ila nakuchokwambia ni hivi, sisi tunaenda kushinda mechi hiyo, tunaenda kucheza na Yanga, sisi hatufungwi. La kwanza hilo. La pili, mashabiki wa Yanga tu, mashabiki wa Simba tuachane na kuzungumza zungumza. Hii mechi kwanza tusizungumzie. Mashabiki wa Simba sisi tukae kimya, tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kufanya mipango yetu huku tunaomba Mungu, tuende tukacheze, tukashinde ile mechi. Kama ni kuicheza tucheze, tupambane, kuna namna tunaweza kupambana, tushinde ile mechi. Ile mechi tushinde, tusikubali tena kufungwa.
Lakini nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwa Simba hii ambayo ina mchezaji anaitwa Aula, huenda sasa Yanga wakaogelea magoli mengi na mkalipa kisasi. Kweli?
Au si ndo anaenda kuwaloga akishasikia majina, ndio ambaye mashabiki wa Simba wanyamaze. Akishasikia majina ya wachezaji, anaenda kuwaloga. Sisi tuna wachezaji ambao hawana wachezaji waliosajili. Hawana wamesajili. Wasajili kwa siasa, wanasajili kwa miemko. Hawana wachezaji. Wewe Yanga ni mbovu kaka.
Ni mbovu.
Yanga hamna, Yanga ni mbovu kaka. Sema basi tu.
Okay, unafahamu kwamba Mzize sasa hivi yupo tayari anaweza kucheza?
Sasa Mzize peke yake.
Ana Depu ndio.
Depu sio mchezaji yule. Depu na Dube ni mtu na kaka yule changamka tu, hamna tofauti. Wala hamna tofauti. Dube nani anaitwa nani? Nani?
Nani? Mzize.
Ah, huyo uliyesema.
Huyo Depu.
Depu hamna kitu. Hamna kitu. Ule hamna striker lizito kama nani? Kama gunia. Hamna kitu.
Unajua sasa hivi ligi kuu na magoli mangapi?
Lakini ana penalty hapo eh. Sasa sasa Gwe amekuja lini na ana goli ngapi?
Hapo hapo. Si. Wote lakini mechi tofauti, yeye ana mechi 3, ana goli 3, ana assist.
Ehe. Ehe. Gwe.
Gwe ana goli 2.
Ehe, mechi ngapi?
Ana mechi kama
Ngapi? Ngapi?
3 au 2.
Kwenye ligi ngapi?
2.
Sasa ngapi? Mbili tu. Mbili tu.
Ana goli 1 na assist.
Ana goli mbili, moja na assist. Sasa mtu ana mechi mbili tu na ana penalty. Tofautisha, ana penalty.
Kwa hiyo kiufupi tuseme kwamba Gwe ndio atakayefanya mambo siku hiyo tarehe 1.
Ah, hiyo wewe unanitafuta lawama tu. Atafunga mchezaji yoyote, atafunga hata beki.
Be.
Lakini sisi tunafunga. Yaani atafunga yoyote. Yaani tunafunga. Yoyote anafunga. Sisi tunachotaka ni hatufungi na Yanga tena, inatosha. Kwa sababu Yanga ni kweli hatuitaki, hatuwataki kukutana nao. Lakini kwa sababu washaamua na hamna namna. Mwanaume waga kisha kija kitu mbele akimbii.
Lakini kwa kweli ulitamani msikutane kipindi hiki.
Tunakikabili. Lakini baada ni mwanzo nilikuwa natamani tusikutane. Yaani baada ya kuja unajua Simba sio mbovu. Simba ni management tu haiko sawa. Kwa ile management ikikaa kitu kimoja, tukirudi kwenye ubora wetu, tukiwa na ushirikiano. Management, ndio nasema hii wana Simba tuwe kitu kimoja kwenye hii mechi. Hata kama tuna sehemu tumetofautiana, naomba tumie mic hizi kuomba wana Simba sehemu kote walipo, mahali popote walipo, tuache maswala ya makundi makundi, tuache mambo mengi, tukae tukaiangalie Simba, tukae kitu kimoja, tukaipambanie Simba yetu. Yaani tuache makundi, tuache si kusema hivi, si kusema leo, si nani kashika kile, nani kakosea hiki, si mara mo, si Mangungu, si nani, si nani, nani, si nini. Tukae kitu hiki, tuipende Simba yetu. Si mpira pesa, si nani, si nani, si kundi hili, si nani, si akina nani, si hawa. Tuachane na matimu timu. Tukae kitu hiki. Tutembee na ile slogan ya Simba Nguvu moja. Tukisema tukitembea na hilo Simba nguvu moja, sisi tunaenda kuwafunga na mwaka huu tunaenda kuwa machampion. Mwaka huu mimi nimeona Simba inaenda kuwa bingwa. Hakuna kutuzuia.
Wenyewe wanasema Yanga wanasema kwamba pengine mkifungwa tena hiyo tarehe 1 Mangungu huenda mkamgeukia tena kama ambavyo alivyofanywa siku ile alivyocheza na
Wao si ndio na utabiri wao, wao si wanapenda tuvurugane. Wao si wanataka tuvurugane. Lakini sisi ndio tunachosema hivi, Simba tuache makundi, tuache kila kitu. Tuende na slogan ile ya nguvu moja. Tuende na nguvu moja. Mapema sisi tunawakanda. Na hawana uwezo wa kutufunga jamani. Hivi mtu anakaa miaka yote slogan ni nani? Yaani unajua kuna mtu alikuwa anapishana naye leo kwenye comment. Nimeanza zangu jana nabishana naye huyu tu. Anasema Yanga sio ilikuwa ya 82. Imekuja mpaka sio ya ngapi? Nikamwambia issue sio ya 82, Simba ilikuwa ya ngapi? Simba ilikuwa ya ngapi? Simba ilikuwa mbali, lakini imesogea mpaka imekuja hapa ilipo. Kwa hiyo nikamwambia useme masuala hayo, zungumza tumefikia, zungumza umefanya nini klabu bingwa? Anasema oh, tumesogea, Yanga imesogea mpaka imekuwa ya 10. Ni mwandishi mmoja, sio tu mshabiki wa Yanga, ni mwandishi mmoja, mchambuzi mmoja akanasema Yanga amesogea, amekuja mpaka mtu wa tatu. Ametoka huko amesogea mpaka amekuja kuwa mtu wa nani, amekuja kushika nafasi kuwa mtu wa 10. Katika huko alikotoka amefika kuwa mtu wa 10. Nikamwambia kuwa mtu wa 10 sio hoja. Sisi tumetoka huko tuko mtu wa ngapi? Tumekuja mpaka hapa. Issue ni kwamba mmeenda wapi kwenye klabu bingwa? Mmefika wapi? Mmefika wapi? Nyinyi mmefika.
Max, bwana, nataka tumalize na swala la waziri wa michezo Paul Makonda alichokizungumza siku ya jana kuhusiana na maagizo aliyotoa kwamba wale wasajili wafanye haraka wakamilishe masuala ya Simba. Pengine jambo hili mlipokeaje kwa upande wako?
Nimelipokea vizuri kwa sababu ni jambo jema sana na ni jambo la faida mno. Ni jambo ambalo tuko tunaliomba siku zote litokee. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo linaenda kutufanikisha kinachotakiwa kufanikiwe. Kwa hiyo kama ni kufuzu, kama ni nani, kama ni hiyo mabadiliko yakishafanyika, yafanyike mabadiliko ili tuangalie.
Maana bosi ndo alianikiza akasema mnataka kusajili mambo wa mashabiki, mambo transformation vipi imekamilika?
Ile jambo
mjibu sasa.
Waziri
Na waziri kasema hataki kuona tena mambo haya yatokee ndani ya Simba.
Waziri anatekeleza ambacho CS yuko pale kwa zamana ya serikali na serikali yetu, so walikuwa wanalalamika serikali ndio inatuangusha. Kwa hiyo na ninachojua Makonda anasimamia kitu kilichonyooka. Kwa hiyo mwenye makando kando atajulikana. Kama Mondo ana makando kando, akaambiwa ana makando kando. Kama huyu ndo ana makando kando, naomba serikali baadaye je tuambie nani mwenye makando kando, nani atakiwa akae pembeni, tujue.
Na je, unaona itakuwa ni njia rahisi, njia pekee ambayo itaifanya Simba iwe salama?
Kwa sababu itaondoka makundi yaliyopo. Itaondoka mavurugu vurugu yataondoka. Tutanyoka kwenye njia moja. Kwa hiyo sisi tunataka waziri ambaye anaweza kusimama kuongea kitu kama kile. Tuko tunataka serikali itoe tamko kuhusu jambo, sababu kila wakiulizwa wanasema wasingizia serikali. Kila wakiulizwa, saa nyingine kumbe wao wenyewe hawajakamilisha ratiba yao na ni mambo yao. Lakini wakiulizwa serikali, wakiulizwa serikali. Lakini naomba mimi jamani, naomba ombi langu lifanyike hilo linalotakiwa kufanyika, la kwanza. La pili.